Anasema alikuwa Jibrili akija kumsomesha Qur'ani, anasoma Mtume na Jibrili wanasoma pamoja. Anasema fala rasulullahi hina yalqahu Jibril kana ajwadu min arrih, kana ajwadu bil khair. Baada ya kutoka pale Mtume ya kusomeshwa na kusoma Qur'an, alikuwa mwepesi na mkarimu zaidi min arrihi lmursala, kuliko huu upepo ulioambatana na mawingu ya mvua. Anasema haya yanapigiwa ukarimu kwa sababu wakulima mashambani huwa wanafurahi sana wakiona pepo hizi za mvua zinavuma, kwa sababu wao ndo wanaona sasa utajiri unatunyemelea, mazao yetu yatastawi, tutavuna mwaka huu. Mvua huwa zinawafurahisha sana wakulima, na huko ndiko kwenye maisha. Sisi sote tunaanzia huko futari na kila kitu mpaka tutoe kutoka huko mashambani hizi mvua hizi. Basi anasema msemaji, anasema hadithi hii, Mtume alikuwa mwepesi kuwafikia watu kuliko upepo unapovuma. Unavuma how many kilometers per hour? Unavuma kiasi gani upepo, na unapeleka mvua na zawadi na wakulima wanafurahi. Mtume alikuwa zaidi ya upepo wenye kheri katika siku hizo. Ndio maana katika mwezi huu Mtume hakutaka umalizike ila kwa kuwafurahisha wanyonge. Akasema tuwape kitu kinaitwa zakatul fitr. Baada ya zakatul mal kuna zakatul fitr. Zakatul mali kwa wenye uwezo, zakatul fitri kwa kila Muislamu. Ajitolee yeye mwenyewe na amtolee kila anayemlea, akiwa mke wake na watoto wake. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe utajitolea zakatul fitri sa'an min at-tamr au az-zabib au al-aqit au al-sha'ir au al-burr. Hizi zote vimetajwa. Ulama wetu wakatuambia chakula kinacholiwa sana katika mji utoe kiasi gani? Pishi moja. Pishi ni arbaatu amdad. Mudi ni mikono hii miwili ya mtu aliyekamilika, aliyestawi. Sio kama mimi. Mimi viganja vyangu ni vifupi kwa sababu ya hajmu yangu, kwa hiyo haiwezi kuhesabiwa. Tunataka mtu ambaye amestawi vizuri, mikono yake akifanya hivi basi kafaini mamluaini au mamluataini mu'tadilataini, viganja viwili vilivyokuwa sawa kabisa, vimeitadili, ambavyo si vifupi wala si virefu sana, vilivyojaa kamili, ndio inaitwa nini? Kibaba. Yani hii moja iliyojaa ndo kibaba. Kwa hiyo pishi ni hivi vinne, unateka moja, mbili, tatu, nne, hiyo ndo pishi moja. Kwa kilo inawezekana ikafika kilo 2 mpaka na nusu katika kilo ya kawaida ambazo tunapima leo. Na hivyo ndivyo ambavyo utajitolea mwenyewe. Kama una mke na watoto, utatoa pishi yako, pishi ya mkeo, pishi ya mtoto mmoja na pishi ya mtoto mwingine, kila mmoja pishi yake. Wakati gani? Baina salati al-Eid na salati al-Fajri, kipindi hicho, au jua likianza kuzama, kama ni siku ya mwisho katika siku ya Ramadhani, kwamba kesho ni Eid, unaanza kutoa zakatul fitri yako. Wa halumma jarra. Yote hii ni kwa nini? Kwa sababu ya kupiga furaha katika nyumba za Waislamu, kila mmoja siku ile ya furahi, ale chakula kizuri, furahi, kwa sababu hakuna ibada kubwa baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake kama kuingiza furaha katika nyoyo za watu. Usiache kutoa zakatul fitri kwa kutahirisha hali yako na kusindikiza saumu yako. Hii amewajibisha. Ndio maana sahaba anasema faradha alaina rasulullah sa'an min at-tamr, sa'an min al-inab az-zabib, yani inab al-mujaffaf, chakula kilichokuwa kinaliwa huko, shair, ngano na vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukubaliwa saumu zetu, na huu mwezi wa Ramadhani uwe shahidan lana yawma alqiyamati la alaina. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.